من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu ambao mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, msiache pia kucomment, kusubscribe na pia kushare maelekezo yetu haya kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu, leo tumeona tuzungumze kadari. Tumefahamiana mambo ambayo kwa Kiswahili tu chetu sisi ambacho si wasomi Kiswahili tu, manake nakusudia kusema kwamba mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshayahukumu, kayahukumu na yamepita hivyo hivyo alivyoyahukumu, bila ya kujali wale aliowahukumia wanaumia au vipi au vipi au yeye kama Mungu kahukumu, tumevaa kapitisha kadari yake na imekuwa. Tumefahamu sisi sasa hivi kutokana na tulikotoka, tukitizama katika zama zilizopita, manabii waliopita, tumefahamana, yamepitishwa kwao mambo magumu kabisa kabisa. Na haya mambo magumu yaliyopitishwa kwa manabii, watoto wao, wake zao, ndugu zao, jamaa zao, baba zao, haya mambo yamepitishwa si kwamba wale manabii wenyewe wameyafurahia, hapana, hawakuyafurahia, lakini ni kadari imeshapita. Kwa hivyo wakapokea hivyo hivyo. Na sisi ummati Muhammad, Allah ametuonesha, tumefahamiana, ametuonesha katika mifano mingi na manabii wengi, tumefahamu, kapitisha aliyoyapitisha, tumefahamiana, yalikuwa mazito lakini ndo kayapitisha, na waliopitishiwa hayo waliyakubali kama yalivyo. Kwa hivyo sisi kwa bahati mbaya sisi ummati Muhammad tumejifunza mengi kuhusiana na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamua mwenyewe kabla ya Mtume Muhammad. Tumeona mengi tu aliyoamua, tumefahamiana, lakini bado inavyoonyesha kwamba hayakutufunza sisi ummati Muhammad, hayakutufunza wala hayakutupa tanbihi wala hayakutuweka katika ule mweko ambao mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alitaka tukae. Manake anapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba limetokea hili, limetokea hili, umati Nuhu umetokea hivi, Ibrahimu imetokea hivi, Musa imetokea hivi, Allah anazijenga nyoyo zetu sisi ummati Muhammad, anazijenga fikira zetu, yani ziweze kuchuma faida, tumefahamana, ya mambo haya na tuzidi kukaa katika uzuri. Lakini inaonekana katika mifano mingi imetumwa ndani ya Qur'ani, lakini sisi ummati Muhammad hayakutufunza, bado tulibakia pale pale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Haya tunayoyazungumza leo katika YouTube yetu hii ni ukumbusho. Na tunaposema ukumbusho, manake watu wanayajua na walishayasoma. Kwa mfano wanavyuoni wameyasoma na wanayajua, tumefahamiana, lakini wamesahau, tumefahamiana. Kwa hivyo tunakumbushana, na mkumbushaji si lazima tumefahamiana, awe na elimu kubwa, awe na majoho mazito, hapana. Yoyote anaweza kukumbusha, kwa sababu kukumbusha, unamkumbusha mtu ambaye kile unachomkumbusha yeye anakijua. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul. Kwa hivyo tunakumbushana. Hebu tuanze kwa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Nuhu alikuwa na mtoto wake alayhi salam. Nuhu alayhi salam alikuwa na mtoto wake, akafanya dawa kubwa. Tumefahamiana, kila pale ambapo ilipoonesha kwamba sasa watu wanakwenda katika kumfahamu Nuhu, mtoto wake ndio alikuwa akisimama, mtoto wake mzazi ndio alikuwa akisimama kusema hapana bwana, msimsikilize huyu mzee, huyu mtu mzima, maarifa yashapungua, haya anayoyasema yote si ya kweli. Sasa wewe tizama Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa katika hali gani? Tena ni nabii, anafanya kazi ya dawa, kazi wakati sasa inaonekana kwamba inataka kukubalika kwa watu, watu waweze kuamini, mwanawe ndio anaingia katika upinzani. Hebu fikiria kwa fikra tu ya kiakili ya kawaida, Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa katika hali gani? Lakini pamoja na yote ilimbidi ayasubirie na akayasubiria. Na baada ya kuyasubiria, huyo huyo mtoto wake, tumefahamiana, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka kwamba sasa kupitisha hukumu, alimwambia Nuhu, ondoka na watu wengine, ingia ndani ya jahazi, lakini mtoto wako muache, huyu tutamwangamiza. Sasa tizama kadiri iliyokuwa nzito namna hii hapa. Nuhu kapiga kelele, kajaribu kufanya kazi vizuri, lakini mtoto wake ndio kawa mpinzani.
Wale ambao si watoto wake walikubali na wakasalimika, lakini mtoto wake ambaye kwa fikra ya kibinadamu unaona huyu ndio alikuwa wa kwanza ambaye anusurike, hakunusurika. Hii ni kadari. Kwa hivyo Nuhu alikubali, pamoja na kwamba wakati sasa anataka kuondoka, damu Waswahili wanasema nzito kuliko maji. Akaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, huyu ni mtoto wangu, tumefanya, huyu ni katika mimi, tumefanya. Alisahau, na yeye mwenyewe Nuhu ndio aliyosema kwamba sasa hawa watu bana wamalize tu, na mtoto wake ndio aliongoza huo ubaya. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nuhu, ingia ndani ya jahazi pamoja na wengine, mtoto wako ataangamia. Nuhu alayhi salatu wasalam alivyoona kwamba mtoto wake sasa anataka kuangamia, akamwambia hapana, ya Allah, huyu mtoto wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu, huyu sio katika wewe, kwa sababu matendo yake si mazuri. Nenda na waliokukubali, hawa nitawaangamiza. Haya ndiyo maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuhu aliridhia mtoto wake anamuona hivi anaangamia, akaridhia, akawa hana la kufanya, lakini akaridhia makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya manake kwa taarifa hii au maelekezo haya ambayo yamo ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu alikuwa anatutengeneza na sisi. Yeye alikuwa anajua umati Muhammad utamalizika vipi, nini mwisho wa umati Muhammad utakuwa, na kadari yake kaipitisha vipi. Kwa hivyo moja katika sababu ya kuletewa hii habari ya Nuhu, pia haya tuyasome. Wanavyuoni walitakiwa wasome habari hii, kama litakatokea chochote lolote litakatokea kwa ummati Muhammad, wao wamejifunza. Wakati wa Nuhu, Nuhu alisalimika na watu wengine, lakini mtoto wake hakusalimika. Yeye mtoto wake akaangamia. Hii ni kadari tayari ameshakadiria Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Nuhu pamoja na wengine waliridhia. Tumefahamiana. Hakuna tayari sema lakini hivi hivi sijui hivi, ya Rabbi wengeona na mimi jitihada yangu, kwa baraka ya jitihada yangu basi mwanangu msalimishe. Na amna. Aliridhia Nuhu kwa mtoto wake aangamie na wengine ambao si watoto wake wasalimike. Nini tunajifunza hapa? Lazima tujifunze. Leo katika sisi ummati Muhammad, Allah ametuletea haya iwe masomo kwetu. Sio hilo tu, akatuletea la Luti naye alayhi salatu wasalam. Luti naye alifanya kazi ikawa ngumu sana, lakini katika upinzani aliopata mke wake ndo kapinga sasa. Kapinga upingaji mbaya sana, kapinga upingaji wa hatari. Lakini ilipofika wakati wa kuamua sasa, Allah kadari yake kaikadiria na anaipitisha sasa. Wakasalimika waliosalimika, lakini mke wa Luti hakusalimika. Mke wa Luti akawa ni katika walioangamia. Sasa wewe fikiria, huku Nuhu alayhi salatu wasalam mtoto wake kaangamizwa, huku Luti naye mke wake kaangamizwa. Tumefahamiana? Unaona mambo yanakwenda hivyo, na haya yote ni mafunzo kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tukubaliane na kadari. Hapana kadari imeshapita, maelekezo yameshapita, mambo yameshaamua, halafu wewe bado ukabakia kule kule tu na matashi yako na mapenzi yako. Haitakiwi kitu kama hichi. Yakishafanywa ya kufanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliobakia lazima wakubaliane na mafanyo yale, na lazima wawe katika upande wa haki, wasije wakawa wana mapenzi yao mpaka yakawatoa kwenye haki kwa kutokana na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luti alayhi salatu wasalam yeye alisalimika na wengine wakasalimika, lakini mke wake Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, huyu atabaki katika mateso. Kwa hivyo wala Nuhu hakusema Luti hakusema kwa baraka kazi niliyofanya basi mke wangu huyu na kuomba uniachie niondoke naye, ya Allah naomba huruma, huyu ni katika mimi na hivi na hakusema, kakubali tu. Kwa hivyo na maana yake na sisi ummati Muhammad, yale yaliyopitishwa kwetu lazima tuyakubali kama yalivyo. Tusiwe tena sisi tunaletea tawili za uongo, hivi huyu hivi, hapana. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya Nuhu, anatueleza ya Luti, na pia akaja akatueleza ya nani? Ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Ibrahim kafanya kazi kubwa, lakini fikra ya kumtia ndani ya moto, fikra ya kumwangamiza ilitoka kwa baba yake. Hii ndio kadari. Na Ibrahimu naye alijaribu vile vile, alijaribu kwa kumwambia Mwenyezi Mungu amsamehe babake na hivi na hivi, lakini Allah hapana, alikushakadiria tu kwamba kadari imeshapita iwe hivyo hivyo, na Ibrahimu alayhi salatu wasallam aliipokea hivyo hivyo. Kwa hivyo haya mambo yanaelezwa ndani ya Qur'ani.
Tena katika utungo mzuri wa namna hii, ili na sisi Allah alikuwa anajua kwamba na sisi tutakuja fikwa na kadari yetu. Sasa kwa kadari yetu ikija ikitutokea, basi tusije tena tukafanya nini? Tukayumba, tukaacha ule ukweli, tukaingia ndani ya uongo, tukafanya tulivyotaka sisi, mapenzi yakatuingiza katika balaa. Hapana, tukubali kama alivyokubali Nuhu, tukubali kama alivyokubali Luti, turidhie kama alivyokubali Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na Ibrahim naye alimwombea vile vile babake, akamwombea babake, damu nzito kuliko maji. Lakini kadari ikawa tayari imeshapita, maamuzi ya Allah yameshapita. Wewe Ibrahimu utasalimika na watakaokubali watasalimika, lakini babako hatumwachi, lazima aangamie. Unaona mambo yalivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako hivi. Kwa hivyo na sisi pia Waislamu, hususan mashehe, leo watu wanapotea, leo watu wanaangamia, leo watu wanakataa ukweli kufuatana na fikra zenu. Mashehe, na nyinyi fikra zenu, yani hamukubali kadari, hamkubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na ila hali mnaona mitume wengine baba zao wamekwenda, mitume wengine mama zao wamekwenda, wake zao wamekwenda, mitume wengine watoto wao wamekwenda. Haya ndio maamuzi, na wao waliridhia, hawakusema uongo. Hapana aliyosema uongo si wao wala katika zama zao. Hapana alisema lakini fulani bwana ile mtoto wa mtume, lakini bwana fulani imekuwa hivi, lakini bwana fulani. Hapana, Allah akishaamua kaamua, waliobakia wote samia na watana, lazima wao wamesikia na ni kutii tu, kwa sababu mfanyaji haya ana ilmu zaidi kuliko sisi, ana ilmu zaidi kuliko mashehe, ana ilmu zaidi kuliko wafuasi wa mtume. Kwa hivyo anafanya haya ili la ibrata liulil albabi, ni mazingatio kwa wenye akili. Kwa hivyo sio hivyo tu, hata Isa alayhi salatu wasalam, Nabiullahi Isa na yeye alifanya kazi nzuri, lakini waliokuwa wakamsaliti, waliokuwa wakamharibia mambo yake, waliokuwa mpaka wakataka kumnyonga wamuue, na lau kama ndio inazungumza Qur'an, wama salabuhu wama kataluhu wala wama salabuhu, hawa hakumuua wala hawakumsulubu, inakataa Qur'ani. Lakini nia ilikuwepo. Qur'ani haikatai kwamba walikuwa na nia ya kufanya hivyo na walimfanyia hivyo, lakini Allah akafanya nini? Akanusuru. Kwa hivyo na Isa naye ibn Maryam kama tunavyomwita, naye vile vile alikataliwa, akapingwa na watu wake, wale ashabu zake wale ambao yeye aliwategemea kwamba hawa ndio mimi nafanya nao kazi, hawa ndio ambao mimi wananiunga mkono, hawa ndio wenzangu, ashabu kama vile ashabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ndio walikataa, pamoja na ilmu wanazo, pamoja na fikra wanayo, pamoja na kwamba walimuahidi kwamba watakuwa pamoja naye, lakini akasimama yale yale. Kwa hivyo kadri ilivyopita, kadari ilivyopita, kwa hivyo ikawa hakuna tena lingine la kufanya, halipakupatikana tena la kufanya, ila ni moja kwa moja tu. Allah akahukumu kama alivyohukumu wale ambao waliomkubali Isa ibn Maryam na wakanusurika, na wale ambao waliokataa Allah hakutizama tena. Wale wapinzani hakutizama kwamba hawa walikuwa wasahabu wa Isa bin Maryam, hawa walikuwa hivi, walikuwa hivi, na yakakubalika tu. Waliokubali wakakubali tu, hakuna tena aliyekwenda kinyume eti akabadilisha fikira yake kwa kuwahurumia wale ambao walifanya vibaya. Haya ndiyo mambo anayotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi sasa tunataka tu tujue vile vile, na Mwenyezi Mungu katusaidia sana. Katusaidia kwa sababu alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini alisema? Alisema na haya yatusaidie, na yote haya yatusaidie kukaa katika njia aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukae katika njia aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu katuwekea mambo ya kufanya nini? Ya kutufanya sisi, kututia nguvu. Alijua kwamba kama hatutuelekeza sawa sawa, alijua Allah kama itakuwa yatapokuja mambo umati Muhammad kwa hujui wataangamia na watu wengine pia. Lakini akasema sisi tunayakubali ya Allah. Allah anasema vipi? Anasema minkum mayuridu dunia, ndani ya wale ashabu sasa wa mtume wako walikuwa wakitaka dunia. Wa minkum mayuridu al-akhirah, na miongoni mwenu nyinyi masahaba mtume wako wanaotaka nini? Wanaotaka akhira. Kwa hivyo masahaba wote hawakuwa wote wema, hawakuwa wote wala wote kama masahaba wote walikuwa na fikra moja, hapana.
Wako waliokuwa na fikra ya dunia na wako waliokuwa na fikra ya akhira. Na haya yote sisi basi yatusaidie katika kutoa maamuzi na kukaa katika upande uliokuwa sawa sawa. Leo utaona ajabu, tena ajabu kubwa ndugu yangu Muislamu, ajabu kubwa utaona. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua, Allah ameteua, Allah kateua, kamteua nani? Ali. Na Mtume Muhammad akamtaja, akamuidhirisha. Yani Allah kamteua Mtume Muhammad akamdhihirisha kwa masahaba wote kwamba naondoka, naondoka jamani. Na katika kuondoka Allah ametuteulia, amekuteulieni nyinyi ashabu nabii, ashabu zangu, amekuteulieni katika umma huu, Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Hayo tayari yakafahamika. Halafu sio hivyo tu, Muhammad naye ndio kama hivyo katangaza, kawatangazia maswahaba tarehe 18 Badri kum, kawatangazia naondoka na Ali ndio atakuwa kiongozi wenu. Na sio hivyo tu, maswahaba na waswahabu nabii wakambai Ali, wakampa mkono kwamba sisi akiondoka Mtume Muhammad hatuna jengine la kufanya, tutakusapoti wewe tu peke yako. Na Mtume akamwambia, nimekuachieni kitabu, nimekuachieni na watu wa nyumba yangu, na kiongozi wenu atakuwa Ali. Wakakubali yote na masahaba wakakubali yote, na masahaba wakampa mkono Ali, wakumbai, na kila kitu kikawa tayari. Mtume Muhammad akaomba dua, na katika dua yake moja katika aliyoyasema, Mwenyezi Mungu, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali, na mpige vita atakayempiga vita Ali. Na masahaba wakaitikia amin. Na aya ikashuka hapo hapo, mambo yalifuatana mtiririko. Aya ikashuka, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo imetimia dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na ninatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum alislama dina, na tayari ninaridhia sasa, fuateni Uislamu, Uislamu ndio dini yenu. Kila kitu kimetimia. Lakini sasa baada ya hayo yote, ndio kule kama alivyokataa mtoto wa Nuhu, kama alivyokataa mke wa Luti, kama alivyokataa baba wa Ibrahim, kama alivyokataa fulani bin fulani, waliokataa. Na hawa masahaba nao baada ya kuambiwa hivyo, wengine wakakataa vile vile. Na Allah alishatwambia minkum mayuridu dunia wa minkum mayuridu al-akhirah. Katika masahaba wamo waliotaka dunia tu na wamo waliotaka akhira. Kwa hivyo wale waliotaka dunia wakakataa, na waliotaka akhira wakabakia. Sasa sisi, mimi na wewe, tunatakiwa kuyaridhia haya mambo kama alivyoaridhia Nuhu alayhi salatu wasalam kwa mtoto wake. Sio kwamba mtoto haumi, anauma, lakini aliridhia kwa sababu ni maamuzi yameshapita, hakusema tena uongo. Tuyaridhie kama alivyoridhia Luti, mkewe kaumia, lakini aliridhia. Turidhie kama alivyoridhia nani? Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Karidhia Ibrahimu na mambo ya kwenda, na yeye akaridhia. Turidhie sasa kama alivyoridhia Isa ibn Maryam, watu wake wale ashabu zake, lakini na wao vile vile wamekwenda na maji, wameharibikiwa na Isa ibn Maryam naye akaridhia. Na hapa ilipotokea masahaba wakakubali na wengine wakakataa. Wale waliotaka dunia moja kwa moja walikataa. Na kama hivyo tunavyosema, kwa sema inachotakiwa watu umati hili tunajua na mashekhe wanajua, wanatakiwa watu kutii amri, kutii amri. Innal ahda kana masula, ahadi ilikuwa watimie, wazitimize. Masahaba hawakutimiza. Wale ambao Allah amesema kwamba hawa ndio waliotaka dunia hawakutimiza. Sasa wewe usitizame jina la fulani, tizama hapa ukweli uliopo. Kama hakutimiza haya mwachie mwenyewe, sio wewe bado mtu kakataa tena, kakataa ya Mwenyezi Mungu na mtume kinaga ubaga wazi wazi. Tumefahamu. Na katika kukataa kwake bado kukatokea na nini? Na umwagaji wa damu, watu wakafa, akafanya madhara mengine. Na Allah ameshasema bana, minkum mayuridu dunia, wamo wanaotaka dunia miongoni mwa masahaba, wa minkum mayuridu al-akhirah, na wamo wanaotaka akhira katika masahaba. Sasa zikawa sehemu mbili, tumefahamiana, waliotaka dunia na waliotaka akhira. Ni juu yako wewe, kama alivyokuwa Isa ibn Maryam, kama alivyokuwa Ibrahim, kama alivyokuwa Luti, kama alivyokuwa Nuhu, wote walishikamana, waliotaka nini na waliotaka akhira. Hawa waliotaka dunia ni shauri yao.
Kwa hivyo na mimi na wewe kufuatana na mtiririko huu aliyotufundisha Mwenyezi Mungu, tunatakiwa sisi kuungana na wale ambao waliofuata akhira. Sio watu waliotaka akhira unasimama wewe unawapinga, unatetea wale waliotaka dunia ambao wameharibu, na kuharibu kwao kumefanya nini? Roho za watu zimepotea, lakini wewe bado hutaki hilo, bado hutaki wewe hilo. Umeshika tu, fulani bwana, fulani haiwezekani, fulani bwana. Sasa kahaya yote, nani mwenye pepo ya kumlipa yule ambaye alichagua dunia? Nani? Hamna. Kwa hivyo waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Wale waliotaka dunia tayari washakwenda, washakuwa upande wao, na wale ambao wanaotaka akhera, mashekhe sasa wafahamishwe upande wa watu waliochagua akhera ni upe, wawaunganishe kule, ipatikane iktisamu. We shekhe, unajua nini kafanya sahaba fulani, na pengine unajua kabisa kwamba haya alifanya makosa na kaharibu. Unajua shekhe nini kafanya sahaba fulani. Sasa wewe haya aliyomalizia haya, aliyomalizia haya ambayo yameleta hasara mpaka Waislamu, Uislamu ukagawika, mpaka Waislamu akafa. Wewe haya unafanya huyaoni, bado unatekeleza mapenzi yako. Je, kwani Musa alikuwa nani? Ibrahimu hakuwa na mapenzi na babake, yalisaidia? Musa nani? Luti hakuwa na mapenzi na mke wake, yalisaidia? Na Nuhu hakuwa na mapenzi na mtoto wake, yalisaidia? Kwa hivyo na mimi na wewe mapenzi yetu ya kuwatetea walioingia ndani ya makosa haya, makosa makubwa, mpaka mke wa nini, ndugu wa mtume akauliwa, watoto wa mtume wakauliwa, nini, wajukuu wa mtume wakauliwa, yakapatikana madhara makubwa makubwa, lakini bado mtu tamsikia anatetea, anasema hivi, tunamalizia, yule aliyemuua Saidina Ali, yule alikuwa yumo katika jitihada. Kwa hivyo hakufanya makosa, maanake yumo ndani ya jitihada. Wewe wafanya jitihada, eti Mwenyezi Mungu yeye kamteua Ali, mtume akamtangaza Ali, masahaba wakambai Ali, halafu Ali na dua ikashuka pale na kila kitu kwenda pale na masahaba wakambai. Sasa mtu aliyemuua mtu wa namna hii, aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu na mtume kumtangaza, kamua, alafu wewe unakuja kusema kwamba hapana bana, ile ilikuwa ni jitihada. Ana jitihada mtu ya kuifanya baada ya Mwenyezi Mungu kuamua mambo yake. Haya ni mapenzi ambayo Qur'ani imeshatufundisha. Kwa haya machache, Allah Mwenyezi Mungu atujalie tulioyazungumza yaingie ndani ya vichwa vya mashekhe na wale ambao walikuwa si mashekhe, tuweze wote kukutana katika upande mmoja ili isimame dini. Makusudio, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Mtume alishaweka upande akasema, nimekuacheni kitabu, nimekuacheni na watu wa nyumba yangu, na Ali ndio atakuwa kiongozi wenu, na mimi sasa naaga dunia. Kwa hivyo nyote mshikane hapo, na hii ndio inayotakiwa. Kama kuna mwingine kama hivi tunavyoona leo, haya yote hawayataki, ndio yale minkum mayuridu dunia. Yoyote anayetaka dunia wallahi hawezi kukubaliana na haya, lakini yoyote anayetaka akhera lazima atakubaliana na haya, kwa sababu haya utungo wake sio katunga Kurwa wala sio kama kaeleza Kurwa. Haya ni mambo ya Qur'ani na yapo, na ikiwa mashekhe mnasema hivi sivyo, tuelekezeni ilivyokuwa ndivyo. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.